Chama cha Mapinduzi kinafanya mageuzi makubwa ambayo msingi wake ni kukirejesha chama chetu kwenye misingi ambayo kwayo chama hiki kilianzishwa. Chama cha Mapinduzi chenyewe, wanachama wake, viongozi wake na watendaji wake watambue chama chetu ni chama cha wanachama na kinachoshughulika na shida za watu wetu na si vinginevyo. Katika mageuzi haya makubwa tunafanya, chama chetu hakipaswi na aslani, hakipaswi kuwa hivyo chama cha watu wachache, kikundi cha viongozi. Chama chetu ni chama cha wanachama na kinachoshughulika na shida za nani? Za watu wetu. Tunataka aina ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao ni waaminifu, ni waadilifu, ni wanyenyekevu, ni wachapakazi, wanasimamia kweli wakati wote, wanachukizwa na ubadhirifu wa mali za umma na mali za chama. Ni viongozi ambao wanachukizwa na rushwa. Ni viongozi ambao ni watetezi halisi wa haki na maslahi ya watu wetu hapa Zanzibar. Chama chetu katika mageuzi haya tunataka aina hiyo ya viongozi. Viongozi ambao ukiwatizama ni wapole, wanyenyekevu, lakini wakali sana kwa mambo ya hovyo. Zama za viongozi kuwa mangi meza zimekwisha kwenye CCM mpya. Zama za viongozi kuwa Mungu watu, yeye ndio yeye na wengine sio watu, zimekwisha kwenye chama chetu. Viongozi wanapaswa kufikika. Ukipigiwa simu pokea, ukitumiwa message jibu. Inawezekana usiweze kupokea simu zote, ukitumiwa message jibu. Mimi najua ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM, anajibu simu na message anazotumiwa, na sisi wasaidizi wake anapopata masuala huwa anatutumia pia. Vivyo hivyo najua makamu wake wawili, mzee wetu Ali Mohamed Shein, makamu wa mwenyekiti Zanzibar na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, anafikika. Mzee Mangula anafikika. Sasa wewe waziri usifikike, we nani? We nani? Wewe kiongozi wa chama wa mkoa, mkuu wa mkoa, hufikiki, we nani? Nani kama CCM?
Hakuna.
Yupo?
Hakuna.
Hayupo. Hayupo leo na hata kuwepo.